Ni mimba peke yake. So
Nyinyi mnanisoma. Cheki, cheki unasoma text zangu sana nini unadai aje?
Ah. Ah, kuja hapa, kuja hapa. Sasa umekubali ni zako.
Si zangu.
Ni zako.
Nimekwambia za beshte yangu.
Brayo.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Unanipenda nini na unadinywa na Brayo?
Si alinidinya once.
Amekundinya wanza hapa nasikia kwanza karibu ushike mimba.
Na si lazima siwezi shinda na ugali sukuma hapa, si lazima niende managu.
Ah, kwenda siuendee nyama huko.
Director hope umeanza kurekodi hiyo kitu. Kuna watu mahali wanakuja, kuna watu fulani hapa hivi naona wanakuja. Na kuna wengine wanaenda huko nyuma ya director. Sasa ni ajeni? Ni aje bro? Pole sana nimekukatizia raha. Uko fiti? Ya mimi niko tena natafuta subscribe hapa hapa hivi. Ya na nimeona pia pana madam pale, sorry kwanza nimekukatizia. Lakini oh, mlikuwa mnaenda hivi.
No.
So ni connect na vitu kama hizi bwana. Si unifanyie hata connection. Eh? Ziko hii place mingi.
Cheza chini.
Oh, so ziko huku. Kama hii bado.
Nini ma? Choma bana.
Ah, nikuuliza tu. Ah, yani anitafutie mimi, si ati aongeze mwingine.
Umejuaje ziko?
Sasa si unajua ni mwanaume before akuone maybe alikuwa ameona wengine but akaamua kukuchukua wewe. Eh, ama nimerukia maneno ama are you not dating?
We are dating.
You guys are dating.
Ndio nakuuliza
Now you are the reason as to why I'm here. Eh? Am I niona kwa hii barabara by the way?
Yeah.
Several times. Eh? Mnaonanga nikiongea na watu but maybe hamjuangi tunaongea nini. Now your day has come. Sasa mnata pia nyinyi mjue kenye huwa naongea na watu ni nini, si ndio? Yeah, so mimi ni content creator.
Lakini hapa ita take time.
Ah, they take time. Mimi hata siwa take time na watu. Juu mimi ni content creator, kitu ya kwanza natafuta subscribers and then after pale kidogo pia wanapiga na watu wawili story na mmeniambia nyinyi ni couples na content zetu zina base na love. Sababu love siku hizi mapenzi inatesa watu, so nikaona niwasimamishe kidogo and the good thing mnanijua mimi si mwizi.
Si tuko sawa. Tuko Maiji.
Yeah, you watesi. Yeah, so mnaweza kidogo tushare na hii story kidogo, tuongee na nyinyi sisi nimesema nyinyi ni couples.
Aha.
At least tuongee na nyinyi kidogo.
Mm.
Hmm? Are you willing?
Hapa ita take long.
Before muende mahali mnaenda zi.
Naifika hivi kushika kiroma manze.
Oh, mnaenda kwa nyumba kuchukua food. Mnaenda kuchukua food ama kufanya nini? Sasa ati mnaenda kuchukua chakula?
Eh.
Oh, so tunaweza ongea na nyinyi hapa 10 minutes, 20 minutes depending na vile mtaongea and then muende mchukue chakula. Juu nyinyi hata kitu ya kwanza mnanijua. Okay, tunaweza kuja hapa kidogo. Yeah. Director tusonge hadi wapi? So bro, umesema huku hivi ni kutafuta utanilink na hizi vitu.
Sasa huku wewe nitafute kama mama yuko area.
Eh. Kaa yuko area. Akiwa area kwani ataleta shida?
Unajua sasa tena hiyo mashimo.
Eh.
Mama hapawezi kujua anajua mashimo.
Tusimame hapa. Ndi na hii place yenu kuna jua. Hivi ndio mnaishi?
Manze. Ndio hapa.
Mm.
Si mchezo.
Eh.
Lakini hata ni leo.
Oh, hata ni leo.
Mm.
Hizi siku zingine acha tu nikuvalishe hii kwa leo.
Wazi wazi wazi.
Eh, najua mnaonanga tu watu wakivaa mnashindwa watu wanavaanga nini kwa hii barabara.
Mm.
Wewe nikuvalishe.
Mm.
Wewe ni msanii?
Azi.
Oh, usanii inalipa ama?
Mm.
Sasa hii wewe umeweka vitu zingine huko, acha niwavalishe kidogo. Hmm? Acha niwavalishe kidogo. Umevalishwa chain. Umesema huyu ni mtu wako?
Eh.
Bro, wewe unacheza na msichana wa wenyewe.
Azi kwanza nashindwa nini unamshikashika hivyo.
Hakuna kitu kwa kidole.
Ai kidole tena. Hiyo ni shughuli.
Eh?
Eh. Nataka ni mark territory mapema.
Mm. Ama huyu si wa kuoa.
Hmm?
Ama huyu si wa kuoa.
Inaweza kuwa.
Sasa hey buda. Tachoma.
Mimi naongeaga ndio tumeanza kuongea. Ama huyu si wa kuoa. Ndio sijaona kidole ama mko kwa process.
Tuko kwa process man. Sasa nisema ni ndoa tena saa hii.
Mm. Mm.
Eh, we.
Oh, saa hii ni kubaya. So hamkai naye pamoja.
Eh? Tunaishi pamoja lakini ile ya
Eh.
Sijatujaribu.
kuishi tu.
Oh, ile ya kuishi tu.
Come we try.
Eh, kuja tukae.
Oh.
Eh.
Oh. So married so far for how long?
9 months.
9 months.
Yeah.
Wow, 9 months. How is it going?
Mm.
It's good.
Good. Eh?
Eh, so far tuko tu sawa.
Eh.
At least maybe ita move. Itakuwa long term period.
Uh-huh. You are hoping for the best, huh?
Yeah. Yes.
Ishakuwa long term hata.
Na so far maybe kuna dalili za kuonesha maybe there's something good coming. Jua wanasemanga time always tell.
Ah, for now not at all.
Eh? Mhm.
Eh, juu lazima tujipange.
Mm.
Mm.
So mnataka kujipanga na nyinyi. Already 9 months mnataka kujipanga na nyinyi ndugu yangu.
Lazima ukue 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 stable.
Nikiuliza tu to be honest. Nataka
Eh, buda nataka tulete mtoto kwa bedsitter.
Si ati
eh.
Eh, ngori.
Oh, mnakaa bedsitter. But bedsitter ni nyumba kubwa. Mimi nakaanga nyumba ingine single room.
Ai wapi.
Nyinyi
Eh.
Ah ah.
mnakaa bed sitter, you are better.
Saa fanya hesabu unaishi single room peke yako. Na bedsitter watu wawili, alafu mlete watatu. Eh, mtoto atalala kwa
Haiwezi.
Lakini
sink.
by the time anakuwa hapo hivyo miaka 5, si maybe Mungu naye anakuwa amefanya kazi yake sahihi, mko hata one bedroom.
Ah, sasa sisi sasa tungoje sasa hiyo miaka 5 kwanza.
Tukishaingia hiyo 1B ndo tutajua.
Hiyo 1B ikikaa.
Kwani nyinyi mnapangi maneno?
Eh?
Ah, it's too early.
Siku hizi unajua siku hizi okay, ama ni nyinyi
Lazima tujuane vizuri. Si ati anipatie mimba alafu aende nyasi.
Oh, ama nyinyi ni wale wanasemanga ati Gen Z wanaogopa kitu, wanaogopanga ni not responsibilities, but kenye Gen Z mara mingi wanasemanga wanaogopa, kenye Gen Z wanasemanga wanaogopa mimba peke yake.
Responsibility.
Ugonjwa ikikam they are good, but mimba, that's where they draw the line.
Eh.
Like,
So are you among the Gen Zs wanakuja na hiyo debate?
Sasa mtu wangu cheki, mtu kama mimi saa hivi unaniona hivi, imekuwa sherehe jana, unaona?
as
Sasa imagine kama kwa mtoi.
So you bado mnapiga sherehe. So jana mlikuwa sherehe.
We are having fun.
Lazima kwanza tujibambe.
Oh, you are just having. So are you dating for future or for fun?
Eh. Kila kitu.
Oh, kila kitu.
Eh,
Eh.
So whatever comes in.
Yenye itakaa inakaa mnasonga nayo.
Okay. Kwa hii sherehe ikiendelea, maybe it happened, eh? Mmelala naye amepata ball. Are you ready?
no.
Ah.
Bado.
So you still using wanasemanga ni contraceptives, eh?
Hapo kwa
Contraceptives.
Yeah, whatever the case. Thank you.
Ya kuna withdraw man.
Mna withdraw.
Eh.
Na utaenda ku withdraw ndugu yangu upate muscle pull, utafanyaje?
Eh.
Nampiga teke.
Anapiga teke. Wewe withdraw upate.
Inabidi amepigwa teke.
Eh, walai.
Yeah.
Ashike juu.
Eh.
Unajua shida ya kupata maybe mtoi in a way that maybe uko ready. Kitu ya kwanza maybe hata ukwangi happy na huyo mtoi. Unapata unachukia mtoto, unapata tu mtoto anachapwa na mama yake nini. Kumbe mama yake hakuwa ready.
Ah.
Unapata baba mtoto anachukia mtoto. Kumbe baba mtoto hakuwa ready.
Na ni kama midhaa mbaya man. Kukatia vitu mob.
Oh, so bado sasa mnapiga piga sherehe.
Sasa sherehe tu hapa na pale.
So sasa hivi mmeenda kutafuta chakula ama ndio mnaenda nini?
Tunaenda hivyo kushika kiroma, turudi hivyo tena kijani.
Na zijashuka bado.
Ah, zi man.
Eh,
Usikubali zishuke.
Bado tipsy tipsy juu manze.
usikubali zishuke.
Mm.
Oh. So umesema in case mtoto akuje haiwezekani.
Lakini akikaa sasa tutadu. Mnachangamkia tu.
Are you ready?
I know.
In case mtoto akuje, are you ready?
Aze.
You're not ready.
Ah.
We mtoto akikuja kwani tutapeleka?
Na bahati mbaya akikuja
Kuna option two.
yes, mtapeleka option 2.
Huwezi kosa option.
Eh.
Oh.
Option 2 hiyo jiwekee. Mimi sijataja option 2 hiyo option 2.
Eh, option two tena. Hiyo ni gani?
Yeah, so far mlipatana aje na madam?
Sikii tulimeetingi tu mahali kwa kisherehe tu.
Oh, mlikuwa tu sherehe.
Eh.
So sherehe pia inaunganisha watu. Wanasemanga wanawake wazuri wanapatikana kanisani. Kumbe pia kwa sherehe wako.
Ah, zi zi, wanawake wazuri wanapatikana kwa sherehe mtu yangu.
Thank you.
Eh.
Unaona vile una support.
Unaona kuni yangu pia hapo man.
Eh.
Eh.
Okay. So ni nini ilifanya ukampenda?
Mm?
Nini ilifanya mkapenda?
Sasa nikusiwache nikuchapie story. So nimeingia hivyo tu, ilikuwa tu chaos party hivi. Sasa unajua tu chaos party tu kila mtu sasa anachangamkanga na mdemu wayo. So mi nimeingia tu hivyo, niingia tu kaa niko late hivi. Eh, nikapata kuna mdemu fulani amekaa mahali. Ako tu solo. Mi nikaenda nikapiga mashoti hivi, nikaambia si nichangamkie mdemu. Kaenda hivyo story story one two one two, ka exchange number, kaongea after one week tukameet, kidate hivi hivi hivi. Ingine ni history manzi mtu yangu.
So nini ilifanya kwanza ukakuwa attracted, like akakuwa attracted kwako? Ile
Actually mi mara ya kwanza ilikuwa tu ni ile mmepatana kwa sherehe, so ni kuvibe tu. But sasa ile kuongeza mko sawa sasa kupatana tena vibe ikakuwa tu iko best.
Yeah, ile vibe.
Aha, tukasukuma tu.
Ulifeel aje venye alikuwa approach mpaka mahali imefika sahi?
At first nilikuwa naona kama ni scam juu manze, trust men at your own risk bwana. Oh, ikiendelea nikaona ni msee true. Yeah, so nikaamua nimpatie chance.
So okay. Is he the man of your dreams? Ama hapo tuachane naye?
Sijajua vizuri lakini tunaweza achana naye.
Bado unapimilia pimilia.
Lazima mtu apimie
But so
Ngaa bado
pime.
far out of 10 unamrate kwa shilingi ngapi?
Four.
4. Eh, ndugu yangu, hizo sita kwani ziko wapi?
manzee bado ako mimi.
Eh?
Sina idea mtu yangu.
Oh, hauna. Na wewe out of 6 unamrate for
Mm? Mi sikii nampatia 7 mtu yangu.
7, no?
Mi nimemrank mbaya.
Okay. So far maybe watu nyumbani wanajua maybe.
Mm.
Unajua kijana akipatanga, akiona mtu anataka kuoa, kitu ya kwanza anapigianga maybe nyumbani iko hivi na hivi.
Eh, mkoro anajua niko na mtu lakini bado hawajapatana, najua bado.
Na uko tayari wapatane?
Eh? Eka hiyo siku ikifika ni sawa tu bana.
Uko tayari kwenda kwao nyumbani?
Eh, naweza furahia nijuane na ma in-laws.
Na kama sasa mnaenda nyumbani na hata mko tayari kupata mtoto, mnaenda nyumbani kufanya nini?
Ah, acha nikwambie.
Kwani utamu wa marriage ni nini? Wewe una understand nini about marriage?
Eh? Marriage. Eh.
As long as we are happy.
Si ni mechi yangu.
Marriage is all about mechi.
Ama.
So unataka kuniambia mechi mnacharaza kucharaza?
Ai, sana.
Mbaya sana.
Eh, so and you una understand nini about marriage?
As long as you are happy.
You are happy? Happiness. Mechi as he said.
Yes.
Sasa mechi si ndio happiness.
Mechi ndio happiness. Eh, so hii kitu okay, ni wewe umeleta hii topic. So ukiongelea about mechi, kwani hii kitu mnaifanya mara ngapi kwa siku?
Ai, mtu wangu hata saizi tumetoka kuchangamka. Eh, bana.
Ni kweli?
Hii kitu inanga masaa.
Ah,
As long as you are on.
As long as you are on.
Mbaya sana.
Call your nigga bro.
Na sasa ile siku maybe mmezoeshana daily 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 ama not even daily, time to time, time to time. Then amekuja hizo period zake zimekaa mana hiyo maneno. Sasa unafanya aje juu umezoea daily daily?
Kuna bafu.
Eh, mtu yangu, mais.
Eh?
Ai, una mendi na mais bana. Eh, sasa,
Okay. So kwa hivi Mnaenda kuoga, shughuli ifanyike.
Mnaenda kuoga.
Sasa itafanyika aje?
Sasa ndio nimeuliza juu umezoea.
Lakini unajua pia
Inafanyika. Vizuri.
Silaha haina damu pia kuna vyenye. Lakini sijasema yangu iko na damu mtu yangu. Eh.
Eh, hii story yenu ni tamu sana. Hii story yenu ni tamu sana. So, hii time imekaa naye, unafikiri maybe anaweza kuwa na kucheat?
Haya, hizi ni cheat.
Haiwezi kuwa na kucheat.
Sasa nijua mi hakuna kitu simpei, kaa ni mechi safi. Akitaka kitu nachangamka, unaona?
So it means like wewe relationship yenu iko imesa ya like imesapotiwa na mechi.
Ah, zi.
No mechi, no relationship.
Ah, zi, as in, kuna vitu zingine pia.
Kuna vitu lakini mechi ndio ya maana juu kwani ni nini ilinitoa kwetu?
So
Tukaa si mechi alikuwa nakaa kwake na mimi nakaa kwangu, unaona? Sasa kitu yetu hata pamoja.
Ni kasusu.
Kasusu ndio wote pamoja.
Si unacheki.
Okay. Okay, so, okay, tusonge nyuma kidogo. Daily nasema tusonge nyuma kidogo. So, wewe huyu amesema afikiri kama anakucheat. Na wewe unafikiri kama anaweza kuwa anakucheat?
Haiwezi kosa.
Haiwezi kosa kukucheat.
Haiwezi.
Mtu yangu
So mnakaa mkijuana.
Mtu yangu mimi niko loyal bana.
Lakini wewe unaona anakucheat.
Eh.
Na wewe unaona?
Ah, hawezi cheat.
Lakini wewe unamcheat.
Namwaminia. Ah, mimi si cheat man. Mimi ni wa mdem mmoja hivi.
Ulianza kumshuku wewe. Ulianza kumshuku wewe anakucheat.
Yeah, obvious. Si, lazima tu kuwe na koka insecurity. Eh, si ati nishaimpata ama whatever ka insecurity si ni madem. Eh,
Okay.
Sasa unasikia ako na insecurity.
So mulisolve hiyo kitu ama mkusolve?
Sijaimwambia.
Oh, hujaimwambia.
Mm.
Alafu anasema na cheat.
So leo nikiwapatia chance maybe juu umesema huwa wanatuona kwa barabara na kenye huwa tunafanya kwa hii barabara time yenye mnapita ndio hiki kenye tunafanya nyinyi leo. Leo niwapatie chance at least uangalie simu yake na yeye angalie simu yako, then tujue hii maneno iko namna gani. Tuone kama harusi iko ama hakuna.
Eh,
So mimi nimesema we are creating awareness, ujue mtu wako, mtu wako ajue, akujue.
Hapo kwa simu.
Sasa nataka kuangalia simu yangu.
Ya, tunaweza angalia pia simu zetu.
Kila kitu.
Ya, kila kitu tu. Tunaangalia pale mnaongea aje, mnapanga nini, wazazi nyumbani wanasemaje. Then pia anatupatia pia tunaangalia yake. Unaweza kuwa na yeye kumbe hata anafanya harusi next week na hata hujui. Eh, unaona ni ukweli. Unaweza kuwa naye by then na maybe anapanga harusi next week na wewe hujui.
Ah, zi, Zi, lakini si ana huwa anacheki simu yangu.
Okay, so simu tusaidie tu basi, simu tu confirm tujue venye mnakaa, tujue kia kenye mnasema ni ukweli.
Si unaanza na yake.
Mimi nipeni tu zote alafu tutaanza na yako.
Ladies first bana.
Ladies first.
Eh.
Acha ladies first.
Ni sawa, nipeni tu zote alafu tutaanza. Si ndio? So ya red ni yako. Okay. So before tuendelee kwa simu zenu, maybe any word mnataka kuambia mtu wako, maybe anything is kwa hii simu, maybe kuna kitu unashuku iko kwa hii simu inaweza mkasirisha, na wewe unashuku kwa hii simu unamkasirisha. So mimi nawapatia maybe 30 seconds, mwambie maybe kitu iko kwa simu, then nikuje tumalizie.
Ah.
Si niwaache kidogo mwambiane maybe venye mnapendana, kama in case kitu ipatikane hapa, Tujue venye Okay, mimi nawaacha kwanza.
Eh, labda niambie mimi yangu iko sawa.
Muongeleshane, muambiane vile mnapendana for 30 seconds, mwambie something good, akwambie something good. Then nikirudi niko hapa tu nyuma ya kamera, mkirudi niambieni tuangalie simu tujue venye mambo iko.
Na haina mambo, haina mambo.
Okay, nani anaanza? Ni wewe unaanza? Amesema ladies first.
Aha.
Okay, mimi hiyo sitasikia, hiyo ni ya wawili.
Na hii na utasikia.
So ukipata nime na cheat unaweza fanya nini?
Eh, nitajaa ngori wallahi.
Na si obvious lazima mtu akuwe na ka backup hivi. Lakini sijasema niko nayo, nimeuliza tu.
Eh, backup ya nini? Ai, backup ya nini? Backup ya nini? Mi sina.
For sure.
Eh. Mtu naongeanga naye kwa simu sana. Hakuna hata. Wallahi.
Sawa, wewe unanichocha.
Wallahi.
Unajua nimekawia kushika simu yako.
Na usikie hiyo wallahi hakuna. Labda kuna dem fulani hapo alikuwa amenitext nikaa kwa idhaa lakini nikachorea.
Kwani uchore?
Na sasa niko na wewe sasa.
Oh.
Mm.
Haya, sawa.
Mm.
Mimi nakupenda.
Mimi pia manze.
Siwezi kucheat.
Wallahi.
Siwezi.
Wallahi, pia siwezi kucheat man. Na hawezi tutenganisha.
Lakini in case simu ya wasichana ni ya wasichana tu. Naweza kuwa nilisaidia mtu simu yangu.
Nani anatumianga simu yako?
Si niko na bestie.
Ai. Bestie.
Sile bestie wangu lazima tu akuwa ameniomba simu.
Sasa unajua hata kama alikuwa ameomba simu.
Amechat labda na mtu wake, ni message za mtu wake ziko kwa simu yangu.
Eh, inaweza kuwa hiyo lakini sasa unajua haiwezi kuwa tulimsaidia simu kila time, so kunalingana tu na kitu itapatikana ama aje.
Huwezi jua. Ah, sawa.
Eh, acha tuone venye itakuwa.
Ah.
Ah. Na mimi ukipata na chini.
Tutajua before ifike hapo.
Eh, mimi hutaki kuniambia.
Tutajua.
Ah, haina mambo.
Mlimaliza?
Tuko sawa.
Mumemaliza?
Na
Mumesema aje?
Tusha agree. Kama wapenda nao.
Umesha agree. So umesema hii simu unatumia na nani?
Kuna best wangu ananiombanga. Sometimes.
Sometimes, eh?
Mm.
Anaitwa nani?
Chaz.
Shaz. Anaongeanga na nani?
Ah, okay, siwezi jua naongeanga na nani juu watu ni wengi. Naweza kuwa
But mtu akiacha simu hapa si unajuanga aliongea na nani na nani?
Si, inaweza kuwa Dam, Brayo, Deno, watu ni wengi.
Anaongeanga na Brayo, Deno. Okay, na hapa kwa
Naongeangi na mimi. Ah, mi yangu iko sawa, mi yangu iko sawa, haina maneno.
Okay, so tuanze na simu ya nani hapa? Tuanze na yako.
Anza na yake.
Ladies first, si ndio?
Ah, ah.
Ladies first, tufungulie simu. Na mtu ndaa kuona akina Brayo.
Ah, ah, Tumesema tunaanza na yake.
Aya, wewe ongea na mtu wako akufungulie simu basi. Amesema ni ladies first.
Eh, fungua simu bibi.
Lakini si babe tumeagree anaanza na yako.
Anza na yangu basi.
Sasa mimi nataka nianze na yeye.
Aya, wewe fungua tu anze.
Nataka kuona kina Brayo.
Kwani unaficha kitu?
Sijui umesema Brayo, sijui nani.
Ah, si na si uanze tu na yake.
Eh, angalia. Halafu upate kuna Brayo hapo ndani.
Si uanze na yake kwanza.
Zi.
Sasa mimi ndio naamua. Ladies first according to me.
Fungua tu yako anze nayo.
Ladies first. Even our viewers there wanajua ladies first.
Imezima.
Ah, haijazima.
Madam sema nimeona iko sijui 75 ama 70 what.
Hata nifungue.
Imezima.
Hata nifungue.
Babe imezima.
Acha nikufungulie mtu yangu.
Oh, unajua hadi password yake?
Mm.
Sawa sawa.
Sasa
Sasa unaringa na mtu wako anajua password yako. Na hizi phones zenu simu inakaa purple.
Man.
Unasema tuna chatingi na kina nani?
Si mimi, besti wangu.
Nikie tu pin ya WhatsApp tufungue WhatsApp kidogo.
Acha nikwambie, unaona? Sinasema best yake. Eti kwa best yake wanachatingi na simu yake kila siku.
Na siku na saa sikujangi na simu kwa nyumba, sinamwachianga.
Mara mwisho kuchat, mara mwisho beshte yako kutumia hii simu ni lini?
Jana.
Jana.
Mm.
Saa ngapi?
Jana.
Jana.
Ah, jana. Jana tumekuwa na yeye.
Saa 2, saa 3.
Jana amekuwa na yeye.
Eh, sijaona best yake mahali.
Si niliondo
So unadanganya. So definitely unadanganya.
Sidanganyi. Si nilitoka for 10 minutes.
Wacha tu search Brayo mara moja. Amesema beshte yake amesema anachatingi na Brayo na nani?
Na Deno leo.
Tunaanza na Brayo na Deno. Na nani mwingine?
Au tu ndio wanachatingi sana sana.
Okay. Nisaidie kidogo bro, tuangalie hapa kidogo. Tuone Kenya anasema kama ni ukweli. Brayo na Deno. Mimi naenda direct kwa Brayo na Deno.
Tuone Brayo na Deno anasema mambo gani? Brayo na Deno anasema na mambo gani? Uko sure ni Brayo, ni beshte yako anatumia hii simu?
Eh, ni beshte yangu, nishazoa natumianga.
Ah. Ako wapi? Beshte yako mwenyewe ako wapi?
Macha mtaa.
Macha mtaa. Wewe umesema jana mjakuwa na beshte yake, umeshinda na yeye. Kwani beshte yako alitumia simu saa ngapi jana?
Saa 2.
Saa 2 ya usiku?
Mchana ndio ilikuwa nini ya mwisho.
Hiyo mchana asubuhi, saa 2 asubuhi mlikuwa na yeye?
Amba nilikuwa nimelala.
Okay. So mara mwisho ya kutumia simu ni saa 2 asubuhi.
Eh.
Okay. Wanaongeanga nini na Brayo?
Siwezi ingia chat.
Wanashuku beshte yake.
Sana.
Siwezi ingia chat za beshte yangu.
Na si ni wewe leo umemchat bado saa 3 asubuhi.
Wallahi.
Azi, sijamchat. Wewe sio unataka kuharibu, si ndio?
Saa 3 asubuhi si
Sijamchat.
Bim saa 3 si tulikuwa na yeye.
Mimi uliona kama nilishika simu?
Ulikuwa na yeye saa 3.
Leo kwanza tumekuwa naye.
Wewe uliona kama nimeshika simu?
Na si message nasema ulimchat.
Mimi
Angalia.
Ndio hii hapa,
sikumchat.
Angalia amekuwa akiongea nini kwanza.
alimchat saa ngapi?
Haiwezi angalia kutoka juu.
Okay.
Haiwezi kuwa ni best yako.
Wacha tuanze na za jana.
Ni best yangu.
Jana utasema ni beshte yako. Tuanze na za leo asubuhi.
Ehe.
Morning. Brian akamwambia morning to darling. Huyu akamwambia umeamka aje? Brian akamwambia nimeamka poa, maybe wewe. Huyu akamwambia pia mimi nimeamka poa, sina maneno. Brian akamuuliza fomu ya leo ni gani? Huyu akamwambia fomu ya leo maybe wewe nitolee, si you know you are my man. Brian akamwambia I know. But sasa si unajua pia uko na ule boy wako, sasa lazima pia nijue rada ya leo. Huyu akamwambia usijali na mambo na boy wangu, mi nilikwambia anything nitakuwa na sort out kwa sababu namuelewa vizuri sana, kuna vitu haezi rada sahi hizo. Tuendelee, hizo ni za leo. Browser akamwambia
Hapo ameniita chizi.
Brian akakuja akamwambia so unaamuaje leo? Huyu akamwambia leo kenye napanga ni ati tupatane leo, but sasa sijui boy wako naye utamwambia aje. Huyu akamwambia boy wangu achana na yeye, nilikwambia huyo ndo mpanga mimi mwenyewe. Bro akasema ni sawa. So leo after church tufanye aje? Bro akakuja hapa chini, Bro akakuja akamwambia, huyu akakuja akamwambia kenye wewe unadai ndio ni show. Bro akamwambia niko kutu mbaya. Huyu akamwambia for sure. Bro akamwambia yeah. Huyu akamuuliza so tufanye aje? Bro akamwambia si unajua venye huwa tunafanya, so we shughulika. Huyu akamwambia ni sawa, saa ngapi? Bro akamwambia kuja kwangu saa 9 jioni. Huyu akamwambia ni sawa basi, kenye nitafanya nitajua vile nitapanga mtu wangu leo, then nimpeleke mahali anaendanga kuchill na watu wake wa pool, then nikimwacha huko mimi nirudi kwako. Bro akamwambia ni sawa, haina shida. Huyu akamuuliza, tulia. Huyu akamuuliza leo ni raw ama ni CD?
Brian ni nani?
Si mimi.
Ah, zi, tumekuwa mkiongea be.
Brayo akamwambia, Brayo akamwambia wait.
Huyu anachoma. Be usisikilize
Wait.
Achana zi, Brian ni nani?
stranger. Be usisikilize stranger.
Brian ni nani?
Bro, si unajua ni chali ya beshte yangu.
Ah, zi, Brian ni nani?
Ni chali ya beshte yangu.
Best yako mgani?
Si sikuwa niko na beshte wangapi?
Best yako. Umekuwa na best yako leo asubuhi.
Na si la asubuhi. Huyo si mimi nilimtext.
Eh, ni wewe kwanza.
Si mimi nilimtext huyo.
Sasa una chat jamaa mwingine tu kwa umelala kando yangu wallahi.
Ah, wewe usikii
Haya.
Haya, sikiza hapa.
bado.
Brian ni nani?
Brayo akamwambia, Brayo akamwambia mi hupenda
Usisikilize hizi chat zangu be.
Brian ni nani wewe?
ikiwa raw.
Unataka ndoa ya mwaka ivunje juu ya ujinga.
Oya.
Kuja tusomee hapa hivi, huyu atashinda ametusumbua hapa.
Eh?
Kuja tusomee hapa.
Yaani jamaa.
Wewe basi ona kitu nataka kuona hata wewe.
Brayo akakuja hapa hivi akamwambia, ujue alikuwa amemuuliza raw ama na CD. Brayo akakuja akamwambia mi hupenda ikiwa raw. In fact, hata the last time we did nilidhani maybe tutapata ball, but since ulikuwa umeniambia uko safe days. Dem yake akamwambia it's fine, haina shida, wacha tutajua vile itafanya, but mi kenye naogopa you know ni mi kimepotea kidogo. Mi kenye naogopa ni mimba peke yake. So type.
Unajua nyinyi mnanisoma. Cheki, cheki unasoma
Ah,
Haya.
text zangu sana nini unadai aje?
wewe kuja hapa, kuja hapa. Sasa umekubali ni zako.
Si, si zangu, si nimekwambia za beshte yangu.
Ni zako. Brian ni nani?
Brian chali ya beshte yangu.
Brian ni nani oya?
Brian chali ya beshte yangu.
Ona huyu dem.
Unataka kuniingia?
Dem tamdarua wallahi.
Unataka kuniingia?
Huyu dem bana hakuna kitu sijamfanyia manze mtu yangu.
Na okay, nikikubali utafanya?
So hata karibu ushike mimba ya Brayo.
Nikikubali Brayo ni best Na kwani kama uko na mbegu?
Na mimi hapa anashinda akiniambia oh, tungoje tungoje.
Uko na mbegu? Uko na cheki, uko na mbegu?
Kwani umetext unaona sina, naona huyu mdemu.
Niko miezi 9 wewe tapia sikuwe fala.
Enda kurarua oya. Sini
Sikuwe fala. Miezi 9 na sina hadi dumbo.
Brayo nani kwanza?
Ni mtu wangu.
So unakunja kulala kwangu na unanicheza oya.
Ujui kunikunja. Ujui kunikunja.
Unanishika sijui kukunja nini?
Ni nini?
Yule bana tunapiga mechi na yeye bana karibu kila time hapo anasema ati ana perform ni perform nini?
Wewe ujui kunikunja. Brayo na perform. Brayo perform. Brayo perform.
Ai, bwakini.
Wewe ishia. Wewe hadi si umeamua kusikiza huyu?
So unacheat na Brayo. Ah, so unacheat na Brayo.
Ya, we Brayo ako tu sawa.
Eh.
Ni uongeze game.
Sawa, huko kwa mlondo utaenda kukesha leo.
Si sawa.
Nyumba yangu usiingie tena.
Niko na kwangu, usisahau hivyo. Pia mimi ulipanga rent.
Atuishie kwako.
Si nitaishia. Hata naenda kuhamia kwa Brayo.
Eh. Kwani utoshekangi?
Aje sasa na unikunji venye nafaa kukunjwa.
Ai. Bana huyu dem bana, hakuna kitu sijamfanyia mtu yangu.
We mchukue huyu basi. Si umetaka huyu?
Na huyu dem.
Enda na yeye, ishia.
Huyu dem bana hakuna kitu simfanyiangi huyu msichana.
We ishia na huyu.
Alafu anacheat na Brayo man. Brayo.
So anacheat na Brayo. Yeye anasema mkunji na nyinyi mmesema nyinyi wenyewe huwa mnaenda mechi sijui daily ama nini nini nini.
Imagine. Eh.
Kwani nini imefanyika sasa hivi tena anasema sijui.
Hebu na wewe ngoja kwanza.
Wewe ni kaa toshekangi huyu.
Hebu check huku, hebu kwanza enda.
Ama unakuwa Mkamba na huku niambia.
Ongeeni basi.
Utanyamaza.
Okay, ongeeni basi.
Sasa unataka kunipiga, unataka kunipiga.
Utanyamaza ama nikuache? Huyu mtu ndo anataka kutukosanisha. Huyu ndo alituconnect.
Unataka kunipiga. Ah, unataka kunipiga.
Naweza kukupiga pia, si eti nini.
Si unipige oya.
Wewe ishia wewe hadi sina kwanza kazi yako.
Ona huyu msichana.
Niko na haja na huyu.
Si uende na yeye.
We, huyu ndo uniga ndo anataka kutukosanisha hapa, si ndio?
Ah, zi. Ah, bro umeniokolea hapa juzi.
Atakupea vitu atakupea vitu nakupeanga.
Hiyo vitu yako staki.
Utaki na unasema hapa ni tamu, cheki we bro.
Kaa nayo bana.
Sasa siongee na boyfriend yako.
Utanidinya venye unidinya.
Sasa kama yeye
Ah, no, utanidinya venye unidinya.
sasa kama yeye kama utosheki na yeye, mimi ndo ndakuweza. Si utosheki na yeye?
We, na si umeharibu.
Hmm? Kama utosheki na yeye mimi nitakuweza.
Umeharibu. Tulikuwa tu walk vizuri, sasa naenda kula, naenda alikuwa anunue food.
Na wewe siuende kwa Brayo oya.
Sasa naenda kula.
Ni nini?
Mi lazima nibaie keroma kwanza leo.
Nikumbaie keroma ikawa ni keroma gani?
Lazima nibaie keroma kwanza.
Keroma gani oya?
We ishi, unajua utanishika hivyo hadi wewe.
Nitakuvuruga oya.
Utavuruga nani uniga?
Cheki huyu dem.
Nakukunja na wewe.
Ukuje nani?
Kwanza na huyu mtu hata tufai kupiga, tunapigania jo huyu mtu.
Takurarua vibaya sana. Huyu mtu ameniokolea mti yangu.
Amekuokolea nini? Alijua venye tulipatana.
Eh, Brayo nani? Brayo nani?
Alijua venye tulipatana.
Brayo nani?
Ni Morio unidinya vizuri.
Kazi ni kundinya ndinywa hapa nje oya. Na ndio nashindwa mbona nimekuwa nikijikuna kuna huku chini.
Si uogangi na unasema unajikuna, oga vizuri bro.
Kumbe we ni Brayo hapa bana. Huyu Brayo ona we.
Tunafuata tuende huyu. Sisi huyu akuje tu hapa.
Enda muende peke yako we.
Sasa mimi unaniuliza nini?
Wewe kuja hapa.
We unauliza huyu ni ah,
Si ni yeye amechukua simu yetu. Si tulikuwa vizuri.
simu si ni yako.
Na si, tulisema kila mtu na simu yake.
Si text, si no text. Ah, si no text.
Tulisema kila mtu na simu yake.
Nashinda hapo kiniambia oh, hatuko
Mbona unakubali huyu msee atuharibie? Ah, nyi hata nini?
we niondolee udema hapa mti yangu, mimi nitamdarua manze.
Nini? Siendi. Siendi. Wewe ni wangu
Eh,
Sasa
milele.
ishia kwa
Wewe ni wangu
mnaishingi hivi?
Brayo.
milele.
Ishia kwa Brayo bana.
Ai, hakuna.
Mnaishingi hivi?
Hakuna eh?
Nini anajifanya kisirani hapa nje kuna mbele ya watu.
Sasa hivi ndio mnaishingi?
Na si umeanza vurugu, si umeanza kunishika shati.
Furugu.
Eh, rada.
Oya. Sasa unashika Brayo ndiye anakukunja.
Rada. Huyu atakupea.
Mm.
Nimekuuliza swali, kama huyu atakupea ni sawa, mimi nitaenda.
Enda kwa Brayo.
Siendi kwa Brayo. Huyu itabidi amenichukua.
Enda kwake.
Brayo ako na mtu wake pia.
Siuende na yeye, oya, siuende na yeye.
Ni yeye ameniharibia, ni hata itabidi anishike.
Naenda na yeye.
Huyo cheki, mimi itabidi tu umenioa.
Nini?
Roho safi.
Ishia na
Mimi nikupeleke wapi?
Le, itabidi tu umenioa roho
yeye bana.
Sasa mimi nataka nikupeleke wapi?
safi. Mimi najua.
Ishia na yeye huko.
Bro, mimi najua.
Sasa si bro, boyfriend yako ndio ule huko.
Mimi najua.
Si boyfriend yako ndio ule huko.
Mimi sitambui, si ndio umeniharibia.
Kujia boyfriend yako wewe.
Eh, ishia na yeye bana.
Eh.
Demu yako, kujia demu yako.
Huyu dem bana, huyu dem hakuna kitu sijamfanyia mti yangu.
Be, mimi nakupenda. Be, nakupenda.
Unanipenda nini na unadinywa na Brayo?
Si alinidinya once.
Amekundinya kwanza hapa anasikia kwanza karibu ushike mimba.
Na si lazima siwezi shinda na ugali sukuma hapa, si lazima niende managu.
Ah, kwenda siuende nyama huko.
Ndio hii nimepata kuku.
Kaa nayo.
Si huyu ndo ameniharibia?
Eh, unadhani mimi siwezi pata dem?
Aya, na mimi sikubali. Wapi?
Siwezi pata?
Wapi?
Si nilikupata?
Nani atakuosha? Mimi hata nilikuonea huruma.
Eh, bana. Mti yangu kwa hao mademu wa sherehe hawa. Ai, go eh.
Na si pia ni msee wa sherehe. Utakosa je kujikuna?
Eh, hawa mademu wa sherehe bana unadinya ndinywa tu na kila msee.
Na wewe ni mtu wa sherehe na uogi vizuri.
Ah, wewe kwenda huko.
Ah, kuja kuja babe nikwambie lakini.
Ah, uniambie nini?
Besi sorry.
Ah, nimejaa ngori oya.
Kuja babe. Ah, wewe nitakubembeleza mara ngapi?
So ni kweli Brian alikuwa ni mtu wako.
Nini?
Ah, alikuwa wacha tu nikubali.
Na mbona ulikuwa unaekelea beshte yako?
Si ati alikuwa ni nini na si mlikuwa mnaongea leo mnapanga mechi.
Alikuwa
Kumbe ulikuwa unanipanga tunaenda kupatana na huyo mbeste yako, ulikuwa unaendea mechi.
na si best yangu alinipatia ka throw pass.
Ona huyu demu ameniamka akaniambia nje.
Juu jana tumekuwa shede. Leo naweza enda ni hivi na mamuli wangu.
Lakini sasa wewe nini nimekutuma?
Yeye.
Wewe be ngoja kwanza.
Na best yake sijui wanaenda
Wewe nini nimekutuma?
Acha tuongee
kuangalia sijui wanaenda kuangalia sijui auntie yake ako hosi.
Ah, ah, una explain nini wewe hata wewe?
Kumbe ulikuwa unaenda kundinyo.
Una explain nini hadi wewe?
Enda ukandinywe huko.
Usikue fala. We cheki. Ni nini sasa?
Nenda ukandinywe huko.
Ona mtu Ah, we ishia.
So, So mnaenda ama mnafanya nini?
Sio unapeana. Ah, ni wewe ujue venye utafanya.
Unaenda wapi?
Wewe ujue venye utafanya.
Mti yangu. Wewe ishia.
So unataka mrudiane?
Mi aniwachi una cheki unaniacha uende.
Warudiane na nani? Warudiane na nani? Si mimi naenda kwangu. Si umesema uko na kwako.
Nani akuwa ananipatia?
Enda si Brayo.
Na Mr. Si huyu ndo ametukosanisha.
Ah, enda
Wewe jua tu oh, mlikuwa mmepanga, si ndio?
Si amesema Brayo anajua kumgeuza.
Umechoka na mimi ama umepata demu mwingine, si ndio?
Enda ukageuzwe huko.
Umepata demu mwingine.
Enda ukageuzwe huko.
Mmepanga na huyu uniache, uniache bro.
Nini?
Mjue mchague nyinyi wawili.
Mi si mra yako kwanza.
Hebu nimchague nyinyi
Wewe enda kwa Brayo.
Okay, so kenye ndawasaidia, okay, wacheni juu hata nyinyi
wawili mwenye mwenye ataenda na mimi.
Enda kwa Brayo.
mnamshinda mmebishana hapa, hakuna kitu mnafanya.
Mrazi.
Fanyeni hivi. Bro, uko ready kuachana na huyu msichana?
Ah, enda kwa Brayo mti yangu.
Unataka kurudiana na huyu?
Eh, niwache.
Tukate kamera tujue vita solve hii kitu.
Aya, niwache.
Tusolve nini?
Eh?
Hakuna kitu tunasolve.
Aniwachi we cut.
Sawa, kamera msolve hii kitu.
Usikat, hatusolve kitu.
Cut.
Tuna solve what?
Director, nyonga hii kitu.
Wakat.
Ah.